Zaidi ya vibanda 2000 kati ya vibanda 3636 vya biashara vilivyopo katika soko la Sido mjini Mbeya vimeteketea kwa moto na mali zote zilizokuwemo kwenye vibanda hivyo zimeungua. Katibu wa soko hilo la Sido, Lanus Ngogo, amemwambia mwandishi wa habari wa TBC mkoani Mbeya kuwa moto huo umeteketeza vibanda vyote ambavyo vilikuwa vimejengwa kwa mbao na kusababisha hasara kubwa. Tupate taarifa zaidi.
Ni soko la Sido mjini Mbeya. Eneo hili lilikuwa na vibanda vya biashara lakini vimeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo.
Hapa mahali yalikuwa ni maduka hapo unapoona. Mali zote kama mnavyoona hivi hapa zote zimeteketea. Na hapa palikuwa na store, na kumbuka huyu jirani yangu alikuwa na store na nini huku kama mnavyoona hii mali. Yaani mpaka saizi hatuna la kusema hapa.
Ni tukio lililowaacha wafanyabiashara wengi midomo wazi wasijue cha kufanya kutokana na janga hili la moto.
Soko la Sido lina wafanyabiashara 3136. Vibanda vilivyopona ni vya kontena karibu 40 na vyumba vinavyozunguka soko. Vibanda 2000 na kitu vyote vimeteketea kwa moto na mali zote zimeungua. Hatuwezi tukatoa tathmini kwamba ni mali za kiasi gani zimepotea, lakini yule aliyefanikiwa kuokoa mali asilimia 60 zilikuwa zinapotea na vibaka.
Baadhi ya wenye vibanda vya biashara hapa Sido wanaeleza masikitiko yao kutokana na janga hili lililowafika.
Nilikuwa na banda langu hapo mbele, meungua lote kaka, sijambulia kitu chochote. Tena wapi? Hali imekuwa ngumu, akina mama tunatafuta 200 200, tunataka kwenda, watoto tunategemea tusomeshe kwa hii hali iliyopo kaka. Wadogo zetu tunasomesha kwa ajili ya 200 tunazookota hapa sokoni. Leo hii kaka, soko linaungua, tutaenda wapi?
Nilikuwa na duka na store. Duka langu lote limeungua.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Tinika anasema licha ya mali na vibanda kuteketea kwa moto, hakuna taarifa za kupoteza uhai kwa wananchi.
Na kweli walifika na moto uliendelea kuwa mkali sana. Ni kwa ufupi tu, mpaka sasa hivi sijapata taarifa kwa nani amepoteza maisha kwa muda huu, na japo kulikuwa na wengine walikuwa wanaanguka na wanachukuliwa kupelekwa hospitali, na muda mfupi ninavyozungumza
Tukio hili la moto ni la tatu kutokea katika kipindi cha miaka 3, hali ambayo inaleta sintofahamu kwa wananchi wa soko hili. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.